Yaya Resources Company Limited au Yaya unaweza kuita hivyo, tunatoa huduma migodini na huduma ambazo tunazitoa, tuna provide, tuna magari au tunaweza tukasema trucks au machines kama vile watu ambavyo wamezoea kuziita. Tuna excavators, tuna ADTs, tuna wheel loaders na mashine zingine zote ambazo zinaendana na hizo ambazo zinafanya kazi migodini. Tuna kama ambavyo nimesema HQ tunapatikana Dar es Salaam, lakini pia currently tupo tunafanya kazi na Shanta Mining, lakini we are looking forward pia kufanya kazi na makampuni mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo kama mtatuhitaji kufanya kazi na sisi tunapatikana. Namba zetu za mawasiliano unaweza kupata kwa 0758 962551. Hivi karibuni tutakuwa na ofisi yetu pia Mwanza, kwa hiyo tunawakaribisha sana Yaya Resources.
Kwa majina naitwa Jackson Fundi, napatikana katika mgodi wa Bulyanhulu. Kampuni yangu inaitwa Chajago Engineering Services. Tunashughulika na mambo ya mechanical engineering. Katika migodi kwa kweli tunafanya kazi vizuri na migodi, wana sera nzuri ya kusaidia locals, japo kuna changamoto chache ambazo ni za kawaida. Mfano kama tumeongelea kwenye swala la local contents ambazo sasa hivi expert wanaokuja inatakiwa lazima serikali ijiridhishe kweli wanakuja kutupa inputs, kutupa mafunzo, kuongeza ujuzi kwa wazao. Sio kwamba wanakuja expert ambaye labda hata wazao wanaweza kufanya kazi hizo, inapelekea kupunguza ule wigo wa kuongeza ajira kwa wananchi wa Tanzania. Vile vile makampuni yanayekuja kutoka nje yanatakiwa yawe na uwezo au ikiwezekana yaweze kushirikiana na local companies ili kuweza kuempower wawekezaji wa ndani tuweze kugrow na kusaidia kuboost uchumi wa nchi yetu. Kwa sababu zinapokuja kampuni za nje zikifanya kazi, maana yake uchumi wote utakuwa unatoka nje ya Tanzania. Lakini watakaposhirikiana na makampuni ya kizao, maana yake tutakuwa tunayapa makampuni local uwezo mkubwa wa kuweza kujiendesha, na hiyo itaweza kuinua uchumi wa Tanzania na kuisaidia serikali yetu kwa ujumla.
Naitwa Anthony David Kongo. Mimi ni Director wa Corporate Affairs kutoka kampuni ya magari. Kampuni ya magari tunafanya kazi na migodi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa hii local content imetuwezesha tunafanya kazi ya migodi, na vile vile tuna kiwanda cha kutengeneza PPE zikiwemo safety boot na hizi nguo za kazi. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kikao hiki, ni kikao muhimu sana hasa kwetu wa Tanzania kwa sababu kimetuwezesha kuweza kufanya kazi na migodi pamoja na kufanya kazi ambazo zamani zilikuwa zikifanywa na wageni, lakini kwa serikali yetu ya Tanzania imetuwezesha sasa Watanzania tunafanya kazi kwa kujivunia hasa katika hii local content. Na vile vile tunaendelea kuishukuru serikali ya Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoweza kuhakikisha kwamba sekta ya madini inaimarika na Watanzania wananufaika na rasilimali za Kitanzania. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo sisi kama sisi kampuni ya magari tumeweza kufanya kazi vizuri na tunatoa PPE, vifaa vya kujikinga na usalama mahali pa kazi vyenye ubora wa hali ya juu. Na hivi sasa tunajenga kiwanda kikubwa sana cha viatu na ambapo sasa tumeingia joint venture na Wataliano. Kwa hiyo tutawaomba sana makampuni ya Kitanzania sasa tusiagize vitu kutoka nje. Sasa tutavifaa kwa mfano hizi nguo za kufanyia kazi pamoja na PPE, safety boot, tutaviagiza kutoka hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.
Tumepewa na Mheshimiwa Waziri wa Madini. Kwa kweli tumeyapokea kwa bashasha kubwa, kwa sababu tulikuwa tunasubirishia siku kama ya leo angalau tuweze kusikia ni kitu gani ambacho waziri wa madini anazungumzia kuhusu mambo ya local content. Local content imezungumzwa muda mrefu sana, lakini kwa namna ambavyo tulikuwa tunaitekeleza, ambavyo tunaichukulia, ilikuwa ni kimsingi hatujaielewa vizuri, lakini kwa msingi ambao waziri ameweza kuifafanua vizuri, naamini tunavyoondoka hapa sasa hivi tunaondoka na kitu ambacho kitatuwezesha sisi sote wadau wa madini, watoa huduma katika migodi mbalimbali, tunaweza tukafaidika kwa njia moja au nyingine. Na si hapo tu, tunategemea baadaye Hata na sisi si kwamba tutoe huduma, tutengeneze sasa kampuni ambazo ni kampuni mama kama za wenzetu ambazo zinaweza kawa na uchimbaji mkubwa kama ambavyo tunatoa huduma. Si kwamba sisi tunaendelea kutoa huduma kama ambavyo tunafanya sasa hivi. Malengo haswa ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri ni kwa sisi wadau kukua zaidi na kuwa wamiliki wa migodi, si kutoa huduma tu, lakini baadaye tuwe wamiliki wa migodi na tuweze na sisi kuajiri watu wengine ambao wanaweza kutoa huduma kama tunavyotoa huduma kwa sasa hivi.
Kwa majina naitwa Bwana Hamisi Juma Shabani, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mjasilia, inapatikana Kahama. Kampuni hii inajihusisha na kazi za ujenzi na service ya mitambo. Tunafanya kazi katika migodi ya Barrick, Bulyanhulu, North Mara na pia tuko Kabanga, mgodi ambao uko Ngara, ni mgodi mpya. Kazi ambayo tunajihusisha sana kama nilivyotangulia kusema ni ujenzi. Wito wangu nautoa kwa watu wote na Watanzania kwa ujumla kuwa fursa ya nchi sasa iko wazi kupitia Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha sisi Watanzania tunanufaika na rasilimali zetu hasa upande wa madini. Tunaona sera nyingi za kimkakati zimeandaliwa na zilishaanza kutumika kuhakikisha sisi Watanzania tunanufaika na kazi zinazopatikana ndani ya migodi yetu ya Tanzania. Na hili liwe jukumu letu sisi hasa vijana kuhakikisha tunachangamkia fursa zinazopatikana kwenye hii migodi. Kuna kazi nyingi za kufanya nje na kufanya kazi za project na kazi mbalimbali. Kuna kazi za kusupply, kuna kuhudumia migodi kwa kuleta bidhaa ambazo wanazihitaji. Hili pia ni changamoto kwetu, tunatakiwa kulichangamkia sisi kama vijana na Watanzania kwa ujumla.